Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kwa undani agizo moja kati ya maagizo matano ambayo Roho Mtakatifu ameyaleta katika mwili wa Kristo kupitia manabii wa kanisa la World United Alliance Church in Tanzania, ambao unasema kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Utatu. Una maana gani? Kwanza tuone ni nini maana ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu hii tunajua wote kwamba ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hili ni fumbo. Maana ya Baba ni nini? Mwana ni nini? Na Roho Mtakatifu ni nini? Kwa maana ya Mwana inaelezwa wazi katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 14. Anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kisha huyo neno akatoa mwili akakaa kwetu, tukamwona kama mwana pekee amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mwana ni neno la Mungu. Sasa kama mwana ni neno la Mungu, basi na baba nalo ni fumbo. Baba ni nini? Maandiko yanasema wazi kwamba Yesu akatufundisha, muombapo semeni Baba yetu uliye, Baba yetu uliye. Kumbe tunapoomba tunaomba kwa Baba. Kwa hiyo Baba ni maombi. Iwapo mwana ni neno, kumbe Baba ni nini? Ni maombi. Ukisema Baba na mwana, maana yake neno na maombi. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja? Sasa kama mwana ni neno, Baba ni maombi, je, Roho Mtakatifu ni nini? Tunakwenda pale katika Yeremia 33:3. Niteni nami nitaitika, kisha itakuonyesheni mambo makubwa na magumu msio yajua.
Najua.
Kumbe Roho Mtakatifu huwa anatufunulia mambo makubwa na magumu tusiyo yajua.
Najua.
Kumbe Roho Mtakatifu anashughulika na kutufunulia, ni ufunuo, ndoto, maono, unabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu, ukisikia Roho Mtakatifu kibiblia, maana yake ufunuo, ndoto, maono, ishara na kadhalika. Kwa hiyo huu Utatu Mtakatifu, Baba ni maombi ya dhabihu, Mwana ni neno la dhabihu, na ufunuo na Roho Mtakatifu ni ufunuo wa dhabihu. Kwa nini tumetaja dhabihu? Kwa sababu dhabihu ndio inayombeba Roho Mtakatifu. Jambo lolote unapolifanya bila kufunga halina nguvu, ila kwa rehema Mungu anaweza akakujibu. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini jambo lolote ambalo tunalifanya bila dhabihu halina nguvu. Lakini jambo lolote tunalolifanya tukiwa na dhabihu lina nguvu. Hivi unajua kwa sababu gani? Kwa sababu unapofunga kupata dhabihu, wanasema kufunga ni kumlisha Roho Mtakatifu, na kula ugali ni kulisha mwili, na hawa wawili, mwili na Roho Mtakatifu, vinapingana. Kwa hiyo atakayeshinda wakati wote ni yule ambaye amekula, na atakayeshindwa wakati wote ni yule ambaye ana njaa. Kwa hiyo unapokuwa umefunga, Roho Mtakatifu anakuwa amekula, ana njaa. Kwa anakuwa amekula, ameshiba, na mwili unakuwa una njaa, hauna nguvu. Kwa hiyo ndio maana kwamba kwa dhabihu Roho Mtakatifu anakuwa na nguvu. Kwa hiyo unachokifanya umefunga, maana yake Roho Mtakatifu ndio ana nguvu wakati huo. Na unachokifanya umekula, maana yake mwili ndio una nguvu wakati huo. Tuko pamoja mpaka hapo? Na ndio hata maana Mungu asema kwamba utumishi ni dhabihu, bila dhabihu hakuna utumishi. Kwa maana bila dhabihu, yani umekula, kinachofanya kazi ni mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kama nilikuwa nimefika mahali gani, labda nitakuwa nimejisahau kidogo, lakini kimsingi tunaangalia Utatu Mtakatifu. Bwana asifiwe sana, wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba kila kitu kifanywe kwa dhabihu, maombi kwa dhabihu, neno kwa dhabihu na ufunuo kwa dhabihu. Kwa maana hata kutafasiri ndoto na maono, maandiko yanasema kwamba Roho wa Mungu akiwa ndani yetu ndiye anayetafasiri ndoto na maono. Kama umefunga, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako na atatafasiri ndoto. Lakini kama umekula, Nguvu za kutafasiri ndoto zinakuwa zimeondoka. Kwa kila kitu kinahitaji dhabihu. Ufunuo dhabihu, neno dhabihu, na maombi yanahitaji dhabihu. Ndipo vinafanyika kwa nguvu, kwa sababu mwenye nguvu anakuwa ni Roho Mtakatifu ambaye anakuwa ameshiba kwa dhabihu. Yesu mwenyewe akasema, mtampa Mungu kitu gani ninyi? Sema nafsi yenu, hakuna zaidi hapo, yani dhabihu zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dhabihu tunamlisha Roho Mtakatifu na tunausulubisha mwili. Yaani kusulubisha mwili ni kudhoofisha mwili. Na tunaudhoofisha mwili ni kwa kufunga. Ndipo unaudhoofisha mwili. Na unatia mwili nguvu kwa kula. Na mwili ukiwa na nguvu, maana yake dhambi ina nguvu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ni huo Utatu Mtakatifu. Tuende tuangalie Roho Mtakatifu. Anaposema kwamba kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Twende sasa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu anasema ni kinara cha taa, ni kinara cha dhahabu, kinara cha taa cha dhahabu safi, na kina bakuli la mafuta juu yake, na mirija saba na taa saba. Hii mirija inapeleka mafuta kwenye zile taa saba. Sasa Roho Mtakatifu kimsingi ni mbeba taa saba, ni mbeba roho saba. Ukisema Roho Mtakatifu ni kama umetaja roho saba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatimilika kwa undani zaidi unapomtaja kwa roho zake saba. Ndio maana maandiko yanasema vitabu vikafunguliwa na kitabu kikafunguliwa. Kwanza majina yasajiliwe kwenye vile vitabu saba vya roho saba za Mungu, na roho saba zote za Mungu zikikubali na kukusajili kwenye vitabu vyao, ndipo sasa Roho Mtakatifu anakusajili kwenye kitabu, ile buku kubwa ile. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo zile roho saba. Sasa Mungu anasema tuzijue roho saba kwamba ndiyo utimilifu au undani wa Roho Mtakatifu. Kwa undani wa Roho Mtakatifu ni roho saba, ninazitaja. Roho ya kwanza kabisa inaitwa roho ya maarifa. Roho ya pili inaitwa roho ya uweza. Roho ya kwanza inaitwa roho ya maarifa. Roho ya pili inaitwa roho ya uweza. Roho ya tatu inaitwa roho ya Bwana. Na zimepangana hivyo hivyo. Roho ya nne inaitwa roho ya hekima. Na zimepangana hivyo hivyo, usiruke. Roho ya tano inaitwa roho ya ufahamu. Roho ya sita inaitwa roho ya ushauri. Na roho ya saba na ya mwisho inaitwa roho ya kumcha Bwana. Nitarudia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndio roho saba za Mungu. Sasa hizi roho saba za Mungu, kama tunavyosema kwamba hata Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni mafumbo, kwamba Baba ni maombi, Mwana ni neno, Roho Mtakatifu ni ufunuo. Hata hizi roho saba nazo ni mafumbo. Roho maarifa maana yake nini? Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa kiroho, watu wengine wametafasiri maarifa kitu cha ajabu kabisa, lakini kumbe eti maarifa ni kujikana, ni kutoa mwili ili usiwe mwilini tena bali uwe rohoni. Maarifa ni kutoka mwilini uingie rohoni. Asiye na maarifa ni yule ambaye ameokoka na amekaa na mwili wake ndindindi, tangu aokoke hajavua mwili, yaani hana mifungo. Tunavua mwili kwa mifungo. Nasema tuvue utu wa kale. Utu wa kale ni mwili kabla ya wokovu. Ulikuwa mnene na kitambi kule kama nilivyokuwa, lakini baada ya wokovu nikauvua mwili. Kwa njia gani? Kwa kufunga, kuacha kula, kupunguza kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maarifa ni kujikana. Ukitaka kunifuata sharti ufanye nini? Ujikane. Ukitaka kunifuata sharti ujikane. Kwa mtu yote ambaye hajajikana hawezi kumfuata Yesu. Hawezi kumfuata. Sharti la kumfuata Yesu ni kujikana. Na ukishajikana kwa sulubu, kwa kusulubisha mwili, unakuwa ni wa Yesu sasa. Sema walio wa Yesu wameusulubisha mwili. Galatia 5:24. Sasa ukishajikana, yaani ukishasulubisha mwili, Tayari umekuwa ni wa Yesu na sasa unamfuata Yesu.